Unapofika katika kaya yoyote ama unapofika katika mji wowote, lazima ufahamu kwamba kuna wazee wa kaya, wazee wa mji. Unapofika Moshi kuna majina mengi, lakini PHILEMON NDESSAMBURO maarufu NDESSAPESA ni kati ya majina maarufu sana katika mji huu kwa vijana na wakazi wote wa Moshi. Leo hii wakati Fiesta 2016 iko Moshi, tumeweza kumtembelea mzee PHILEMON NDESSAMBURO na yeye kwa ukarimu kabisa ameweza kuikaribisha timu ya Fiesta nyumbani kwake. Mzee NDESSAMBURO, habari.
Karibu Salama.
Miaka 15 kwenye ubunge na bado inaonekana kwamba vijana wa Moshi na wakazi wengi wa Moshi bado wana jina la PHILEMON NDESSAMBURO. Inawezekanaje kukaa katika mapenzi ya watu kwa miaka yote hii?
Ni kweli, siri ni kukaa na watu. Kama unakaa na watu rika zote, wazee, vijana, watoto, walemavu, bila ubaguzi, ukawa na watu, watu watakuwa na wewe.
Sawa. Vijana nakuita NDESSAPESA, unafahamu kuhusu jina hili?
Najua inaitwa NDESSAPESA kwa kuwa nina pesa.
Kwa hiyo huna tatizo na jina hili.
Hapana.
Okay. Tunapozungumza NDESSAPESA, pengine jina hili limekuja kwa sababu ya juhudi zako binafsi katika biashara. Sasa kijana ambaye yuko nje ya Moshi anayetamani kuja Moshi kufanya biashara, kutafuta kwa ajili ya maisha yake, unadhani zipo fursa zipi za kibiashara?
Fursa za biashara sio Moshi tu, Tanzania nzima zipo kwa kijana yeyote ambaye anajishughulisha. Lazima ujishughulishe na uwe mbunifu wa kutaka kujua unataka kufanya nini. Maana lazima umake up your mind unataka kufanya nini katika maisha na ndio ufanye. Unaweza kuwa mkulima, unaweza kuwa mjasiriamali, unaweza kuwa mwajiriwa. Kwa hiyo ni kiasi cha kijana kuamua anataka kufanya nini.
Asante sana. Iwapo kijana ataamua kwenda Zanzibar leo hii, atafahamu kwamba pengine shughuli ambazo atafanya ni karafuu na uvuvi. Naamini kwamba zipo shughuli specifically kwa ajili ya Moshi. Unadhani ni shughuli gani pengine zinaweza kuwa nzuri kwa ajili ya Moshi?
Moshi, ukulima ulikuwa ndio kitu cha msingi sana tangu zamani, lakini sasa tourism imekuwa ni kitu ambacho ndio kimedaka vijana wengi, kwa sababu mlima wa Kilimanjaro ndio attraction kubwa Tanzania sasa inaleta wageni kuja kupanda.
Okay. Nataka tuzungumze kidogo kuhusu PHILEMON mwenyewe wakati wa ujana. Ulikuwa unapenda muziki?
Nilikuwa nacheza na dansi hasa.
Ulikuwa unachezea wapi hizo?
Labda nikurudishe nyuma nikwambie, unajua Keys Hotel Dar es Salaam ilikuwa ndio mahali vijana walikuwa nakutana kupiga disco. Vijana wa university, wasomi wote, ndio ilikuwa mahali kwenye 60s zile, ndio mahali watu walikuwa wanaweza kukutana wakafanya muziki, wakacheza. Kwa hiyo nami nilikuwa ni mmoja wao, na Keys Hotel ilikuwa ya kwangu.
Moja ya rafiki zako Mzee Mbowe, na yeye pia alikuwa katika masuala haya.
Wote walikuwa wanacheza, watu wote, nani siwezi kukumbuka, hakuna kiongozi ambaye alikuwa, hata mawaziri, hata marais walikuwa wanakuja Keys kuja kucheza.
Asante sana. Huyu ni Mzee PHILEMON NDESSAMBURO kama tumezungumza, moja ya wanasiasa maarufu sana katika mji wa Moshi, lakini maarufu katika siasa za Tanzania, na kimsingi ni moja kati ya wazee ambao ni wapenzi wa vijana. Kama ambavyo unaweza kumuona bado anazungumza kuhusu muziki, anaeleza enzi zake, lakini mpaka sasa wakati Fiesta iko Moshi, vijana bado wanalitaja jina lake NDESSAPESA.
Mimi sio kupenda muziki, nilikuwa napiga mpaka gitaa.
Unapiga gitaa? Wapi ulikuwa unapiga?
Ni kujifurahisha mwenyewe.
Yes. Kwa hiyo NDESSAPESA pia ni mwanamuziki.
Mwanamuziki.
Nashukuru sana.
Vijana wangu wa Clouds FM, karibuni sana Moshi katika Fiesta ambayo itakuwepo mwaka huu. Najua uhusiano wa Clouds FM na Moshi FM ni mzuri sana kwa kuwa Ruge ni kijana wangu wa siku nyingi. Moshi ni mji mzuri, Fiesta yenu itakuwa nzuri, karibuni sana, tuje tucheze, tufurahi, kila kitu imo.
Fiesta 2016 kwa kishindo cha Tigo.